Kwa jina naitwa Isaya Kurucha, ni msafirishaji wa hapa Mbagala rangi tatu. Changamoto tuliyokuwa nayo hapa ni parking ya sasa inatusumbua sana parking. Parking ya magari hapa sisi inatusumbua kama hivi unavyoona, tunasababisha hapa foleni na hapa magari kama hivi unavyoona yamejaa hapa kibao kama hivi unavyoona, umeona? Ina maana parking hapa kuna nafasi ni ndogo sana. Kwa hiyo tuna viongozi wetu tumewaomba, wamepeleka barua kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa jiji. Kuna sehemu hapo chini tumeenda kuomba kwa ajili ya parking ya haya magari kutokana na ufinyu wa hili eneo hapa kama unavyoliona. Maana watembea kwa miguu, kwa pikipiki, sijui mara wafanya biashara kama hivi unavyoona miwa. Kwa hiyo nafasi imekuwa ni finyu sana. Kwa hiyo ombi letu tumelipeleka kwa viongozi wetu wanaotusimamia, na wao wamepeleka barua kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi kwamba tupate eneo ambayo eneo sisi tushaliona, ili serikali tufanyie miundombinu tuepukane na hizi foleni zilizokuwepo hapa. Na hii nafasi hapa gari tunazo nyingi, lakini sasa nafasi kutokana na kuwa ndogo, unaona magari mengine yamepaki kule, umeona eh? Kutokana na ufinyu wa barabara. Kwa hiyo ombi letu sisi kwa serikali, kwa mkuu wa wilaya na mkuu wa na huyu mkurugenzi, waende watujibu zile barua zetu. Ina maana hizo barua sasa hivi zina miezi mitatu. Tukiwauliza viongozi wetu wanasema bado hazijajibiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba zijibiwe kwa haraka ili tuende kwenye eneo husika tuliloliomba, sawa, ili tuende pale wakatujazie hicho kifusi ili tupate nini, kuchukua hizi gari kuzihamishia kule, ili tuonekane na msongamano hapa. Maana hapa saa zingine yona anakuja anatusumbua, kila mtu anakuja hapa anakuja kuongea lake. Mara hapa turuhusiwi kupaki magari, mara yani vurugu mechi. Lakini tukipata eneo ambalo lililokuwa sahihi na lililokuwa zuri kule tuliloliomba, basi ni tuko tayari hapa kuhama kuondoka. Muhimu sana yani. Yani ni muhimu kweli kweli, kwa sababu gari hapa zipo nyingi, lakini eneo tumekuwa hatuna. Tuna eneo dogo sana yani. Wengine mpaka tunaenda kupaki kule shule ya msingi kwa sababu nafasi hapa ni finyu. Na ukipaki ovyo humu yona unakuja kuchukua, ukipaki barabarani unasababisha foleni. Umeona? Kwa hiyo vitu sio vizuri. Kuna eneo tumeliomba. Kwa hiyo tunaliomba lile eneo kwamba lingefanywa umuhimu sana ili mali sisi kufanya nini? Kuhamia kule. Na kuna changamoto nyingine ndogo ndogo kama hivi unavyoona vipika hapo hivi hivi vidogo vidogo na nini. Sisi hapa tunaona tumepaki pembeni. Umeona? Ila tukitaka kutoka hapa, kama tukipigiwa simu bwana njoo sehemu upakie mzigo, baada ya kuondoka nusu saa unaondoka hapa baada ya masaa mawili, kwa sababu hali kama hii mwenyewe unaiona ya foleni. Kwa hiyo huwezi kutoka hapa kuingia kwenye hii barabara kubwa kwa sababu ya msongamano kama huu. Kwa hiyo tunaomba hiyo serikali itufanyie ima sana na viongozi wetu, mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi, watupatie lile eneo, na lipo lile eneo pale liko wazi.